Mlikuwa hamkuwa na kiwango bora siku za nyuma.
Sio kiwango. Mechi zote Yanga ambazo zikatufunga mechi zote sita, Simba ndio anacheza mpira mkubwa kuliko Yanga.
Lakini ubora wa Yanga si
Narudia, Yanga hawana ubora, hawana ubora.
Mara sita mfululizo
Nisikilize, nimekuchanganulia kitu kizuri sana mwandishi. Uwanja umekutwa na ilizi, ilizi hasijulikani za nani, lakini huo uwanja Simba akafungwa mara sita mfululizo.
Kwa hiyo nguvu ya Yanga imeisha.
Ilizi zile ilizi ni za kwao, Yanga zile ilizi ni za kwao, na ndio maana tukaleta uwanja mwingine tunapiga goli. Leo tumefunga Yanga, na Yanga kitu kilichowauma sio kuwafunga zile fataki zile. Fataki za jana uliziona pu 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 pu, zimewauma sana. Tunakaribisha waje uwanja nyumbani. Tumetoka gesti huku tunakaribisha geto. Hey,
Mtani anasema kombe alihitaji, alikuwa anahitaji
hahitaji wapi? Hamna kitu.
Kombe alikuwa kwenye mpango wao.
Nani kasema? Alosema nani?
Anapambana na ligi.
Nakuuliza swali, Yanga anasema hakuhitaji lile kombe. Kati ya Simba na Yanga, nani alikuwa anaanzisha kikosi cha kwanza mechi zote? Yesu walihitaji kombe?
Alikuwa anafanya mazoezi ya ligi.
Yesu walihitaji kombe? Sisi
Alikuwa anafanya mazoezi ya ligi.
Hamna kitu mwandishi, hamna kitu. Yanga hawana kitu. Mimi nakwambia Yanga hana kitu, ili uamini. Umemwona Okello? Okello ni mchezaji wa mechi ndogo, big mechi zote Okello anawekwa mfukoni. Jana Okello kawekwa mfukoni hapa, kafichwa hapa, tembea, hamna kitu. Mchezaji hawana kitu, wachezaji ni wa kawaida sana. Tunaenda kuwafunga tarehe 3, tunafunga, tunafanya kama sigara kali, yani tumwavuta hivi leo. Nisikilize wewe, nisikilize. Yanga tunafanya kama sigara kali, tumwavuta jana, tunageuza hivi tarehe 3, tunavuta na huko kama samaki vile, tunamkaanga hivi akiva, tunamgeuza hivi, tunamkaanga, tunamgeuza.
Kamdomo
Tuzo zote sema, yaani Yanga tunafanya kama samaki vile, tunageuza. Tumebeba tuzo zote, si mchezaji bora, si kipa bora, si nani, mashabiki bora, sijui wakata tiketi bora, sisi kila kitu sisi, mpaka wapanda boti bora sisi tumepewa, wapanda boti bora tumepewa sisi hapa tu.
Yanga wameondoka saa ngapi?
Nani wametumwacha huko huko, tumewaacha, wameogopa, wamebaki huko huko, arudi anarudi kesho, wakirudi kesho, kesho Ijumaa wanashinda Jumamosi, Jumapili kipigo kwenye kidonda pale pale, kidonda kijakauka pale pale, tunaanza tena kupiga msumari pale pale kwenye kidonda hakujakauka. Tuna kazi zetu kugonga tu kidonda tu, kazi moja tu, Simba Sports. Lete gapo, lete gapo, lete gapo, ngoja.
Kuhusiana na
Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu humu, nisikilize. Humu kuna magoli ya Selemani Mwalimu ya kule ya Arusha na la jana. Ile sema goli la Selemani Mwalimu lile kubwa limejaa humu kote, humu limejaa humu. Haaland. Diarra alimloga Selemani Mwalimu jana. Diarra alimloga Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu kila kifika kwenye box anatetemeka miguu hivi. Kila kifika kwenye box anatetemeka miguu Selemani Mwalimu. Diarra mchawi. Mimi nimwambia Selemani Mwalimu, chukua lile taulo la Diarra tupa nje. Diarra mchawi. Mechi ya saba hii Yanga anasaidia Diarra na uchawi wake, tumemshtukia sasa hivi kazi anayo. Kazi ana si mchawi anamloga Selemani Mwalimu. Tumemshtukia sasa hivi. Tunampeleka huko Kidugalo huko tunaenda kumfanyia mambo. Hatotoka kwenye nchi.
Alikwambia wale Baraka Yanga alikwambia wanakubandika huku wanakubandua.
Baraka Yanga chizi akili hana ule sio msemaji. Wewe nisikilize. Wewe unapoongea mimi usimtaje Baraka Yanga. Yaani usimtaje Baraka Yanga, hamna mtu mimi unizungumzie nimtaje Baraka Yanga chizi, mke mshabiki aelewe chochote mpira ajui anajua kupiga makelele.
Pengine
Sikiliza. Kama uliangalia jana Simba, baada ya Yanga kubloku jana, kocha kila baada ya sekunde anatoa mkabaji anamuingiza mshambuliaji, anatoa mkabaji anaingiza mshambuliaji. Tafsiri yake ni nini? Tumewapelekea pressure kubwa. Kuna kitu kinaitwa high gravity pressure. Tumewapelekea pressure kubwa, wameshindwa kuzuia bila tafuta penalti. Hiyo kuna mfumo unaitwa mambo nutrition and disease formula football. Elimu hiyo, hiyo ni elimu. Watu wametumia elimu. Wewe nisikilize, wewe hujasoma una kitu. Elimu. Jana kocha bidi atumie tu mifumo ya kielimu. Mambo ya empirical formula, movement and football.
Asante.
Hiyo elimu. Mambo factorize yako bwana pigwa tu jana bwana.
Mandala, Mandala, tunaona Fumao jana amepaniki, amekasirika, simu zimerudi.
Kocha. Fomau ndio nani? Wala nitaja mimi Fomau mtu gani? Hu Fomau. Hey, hu Fomau. Tunaongelea football. Hapa tunaongelea mambo ya Function and physical appearance football. Ndio mambo tunazungumza hapa.
Nakubali.
Hapa tunazungumza mambo ya analyze and future football. Mambo yanayopigwa mpira science huo mdogo wangu. Hiyo science.
Lakini Mandala, wao wanasema furaha yenu ni ya muda mfupi tu. Inakwenda kuisha pale Meja Isamuhyo.
Sisi nikuulize swali. Kama guest huku nimempiga, geto langu nitamkosa?
Ah, Mandala.
Ah, wewe nakuuliza. Guest jana huku si guest. Tumeazima sio kwetu. Geto letu watatuweza. Watufunge sisi kwetu. Uwanja wa Jeshi, mwendo wa nyuma geuka, nyuma geuka. Na tunaomba viongozi wa Simba mtuuzie tiketi kimya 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 kimya. Zibakie tiketi 7 tu tuachie Yanga. 7 tu tiketi 7.
Lakini wao wanalia na refa.
Refa gani?
Mwamuzi hakuwa fair.
Nisikilize, kama hawajui dabi ndio inatakiwa ichezeshwe vile. Dabi inachezeshwa bila kadi. Yaani dabi ndio inatakiwa ichezeshwe vile bila kadi. Mpiga mtu gula shingo inuka tondoke, hamna faulo. Yule refa anampigia makofi. Tunataka marefa design hiyo.
Yule Mkenya.
Angekuwa Kayoko basi ingekuwa penalti ile. Pale ingekuwa Mwinchui penalti ile. Lakini Mkenya haelewi. Pigwa kija mtu anainuliwa mtu anatembea. Hivi mtu anainuliwa mtu anatembea. Mimi binafsi nimefurahi na wana Simba tumefurahi. Leo ile kwamba tunaenda kulihifadhi sehemu, hatufurahi leo.
Leo
Tunalihifadhi tu sehemu. Tukishafunga tarehe 3, tarehe 4 tunaenda kufanya happy birthday Jangwani. Pale pale kwao. Tunapika supu pale pale kwao. Na wale wakatokea mtu atuzuie. Tushaagiza wapishi waandae pale majiko kwa ajili ya supu pale pale kwao Jangwani. Na hamna mtu akutufanya kitu.
Mandala, naona jana Chama na wapa furaha wana Simba.
Katika wachezaji, narudia hii kauli. Tanzania haijawahi kutokea mchezaji kama Chama na wala haitotokea.
Lakini si mzee Mandala.
Nisikilize, mzee wa nini? Chama hata na miaka 200 Simba anacheza. Mzee wa nini? Hata na miaka 200 Simba bado anacheza. Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, mwenye experience kubwa, anajua pasi ifike muda gani kwa wakati gani. Mwamba Lusaka. Alafu kuna kitu hamjakiona. Kuna mtu wa muhimu nyinyi hamumuoni, Maema. Mwangalieni Maema kwa umakini. Mwangalieni kwa umakini Maema yule. Kweli makini naye.
Subscribe Miujiza TV.